Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Yes, alright, habari gani ndugu mtazamaji wa Ngosha TV? Basi leo ikiwa tarehe 5 mwezi ni wa 3 mwaka ni 2022, ikiwa ni siku ya Jumamosi kabisa weekend hii. Naam, basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Mezani hapa naanza kufungulia kurasa kabisa na hili gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Freeman Mbowe na wenzake waachiwa huru wakiachwa maswali, serikali yasema ni utawala wa sheria. Okay, hapa ni katika habari kuu kwenye gazeti lako hili la Mwananchi. Tukiona ni Freeman Mbowe hapo katika habari picha, huyo ni mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe akizungumza na waandishi wa habari nyumbani kwake kule jijini Dar es Salaam baada ya kutoka gerezani. Okay, naam, mezani na kuletea gazeti la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani. Nalo katika kurasa zake za mbele kabisa linaanza kwa kutujuza kwamba biashara yafa tena. Hiyo ni biashara yafa tena. Huku nako nasema kwamba huyu Sako bara tupu atupia asisti, chama ni moto. Okay, hiyo ni Simba Sports Club baada ya kutoka kifua mbele siku hiyo jana pale kwa Mkapa baada ya kuichapa hiyo timu ya biashara bao 3-0. Okay, bila kusahau katika tetesi za mastaa majuu leo ni Liverpool vs West Ham ambao hiyo ngoma katika EPL itapigwa saa 2:30 usiku katika viwanja vya Anfield. Huku nako Dar es Salaam Young African wanasemaje? 6 tu za mpa Saido mkataba Aucho Di Juma washtua Mwanza shangwe tupu. Okay, naam, hiyo ni Dar es Salaam Young African via versus Geita Gold ambayo katika ligi kuu bara. Hiyo game itapigwa siku ya Jumapili. Itapigwa siku ya Jumapili tarehe 6 katika saa 10 kamili katika viwanja vya CCM Kirumba kule jijini Mwanza. Bila kusahau katika ligi kuu bara leo Jumamosi ni Mbeya Kwanza vs Mbeya City ambayo game itapigwa saa 10 kamili jioni katika viwanja vya Maji Maji. Okay, chelewa gazeti mezani na kuita gazeti la Nipashe. Nipashe katika kurasa zake za mbele kabisa hapa nalo linaanza kwa kutupasha kwamba adaiwa kumuua mke wake kisha kujipiga kitanzi. Okay, taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 5. Hapa sema kuwa imekwisha. DPP ahitimisha siku 221 za Mbowe jela, mwanawe wakili watoa ya moyoni, viongozi wa dini, wanasiasa, wanasheria watia neno. Ni neno gani? Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 na wa 3. Okay, naam, tukiona katika habari picha, hao ni viongozi wa Chadema na wafuasi wakiweza kushangilia kwa Mbowe kuachiliwa huru. Habari Leo Nipashe, tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba waamuzi ligi kuu waahidi makubwa. Okay, huko nako Mayele asema ni msimu wa Yanga. Mshambuliaji huyo asema pia amejipanga kuchukua tuzo ya ufungaji bora. Huyo ni Mayele hapo katika habari picha, tukimuona ni striker wa Dar es Salaam Yanga African. Mezani na kuleta gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, nalo katika kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba mtoto aua baba kwa shoka, ajeruhi dada. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 3. Okay, naam, huko nako Dr. Mpango asema ataka kasi ujenzi kitega uchumi Nairobi. Okay, taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 7. Bilioni 891.5 za boresha afya hospitali mwaka mmoja moja wa Samia. Okay, naam, huko nako asema kwamba mamlaka ya DPP yalivyomaliza kesi ya Mbowe. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 kwenye gazeti lako hili hili la Habari Leo. Habari Leo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Wolper apewa ubalozi Emina. Okay, hiyo ni Wolper apewa ubalozi Emina. Huko nako Simba yaifanyia kweli biashara. Hiyo ni Simba Sports Club yaifanyia kweli biashara. Hapa sasa kwamba DTB IF kukwisha Chamanzi. Okay. Naam, Mezani na kuta gazeti la Uhuru, Uhuru ukweli daima, kama kauli mbiu yake ilivyo siku hii ya Jumamosi kabisa. Katika kurasa zake za mbele, habari kuu linaanza kutujuza kwamba msomi aweka kando shahada ya madini na kugeukia ujasiriamali. Okay, abasema Dr. Mwinyi naye awaonya wafanyabiashara kule Zanzibar. Okay, abasema kwamba mambo 10 ya Rais Samia, Wizara ya Afya. Hiyo ni taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete KCI inafanya upasuaji mgumu wa moyo kwa kutumia tundu dogo kwa wagonjwa 1456 ikilinganishwa na wagonjwa 888 mwaka 2020. Okay, amesema kwamba DPP naye afuta mashtaka ya Mbowe. Pia ni wamo wenzake watatu, hiyo mwanaye Mbowe na Askofu Mwamkula wampongeza Rais Samia. Okay, kunapo Mdeme Mabula wanogesha kongamano wanawake faundi. Okay, naam, gazeti lako la Uhuru tukiweza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba mtambo wa mabao Simba watua Uturuki. Okay, ni Simba Queen, mtambo wa mabao Simba watua Uturuki. Huku nako mmiliki mwenza wa Newcastle United yafunguka kuhusu Abramovich. Okay, ni mmiliki mwenza. Okay, naam. Mezani na kuta gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari kurasa zake za mbele kabisa hapa nalo linatujuza kwamba msamaha viongozi wa dini wa mnusuru Mbowe na wenzake aachiwa huru siku mbili baada ya viongozi hao kukutana na Rais Samia na kumuomba busara itumike, hivyo wafutiwa mashtaka yote yaliyokuwa yanawakabili wenyewe wakiwa hawapo mahakamani kutokana na Mbowe kuwa na matatizo ya kiafya. Taifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa inasema kwamba Watanzania kaeni mguu sawa kupokea wawekezaji kutoka UAE. Huyo ni Dr. Kijaji. Okay, naam, inapendeza. Jamvi la Habari tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inajuza kwamba Geita Gold wakanusha kuuza mechi. Hao ni Geita Gold wakanusha kuuza mechi. Okay, naam. Mezani siku hii ya leo ya Jumamosi na kuletea gazeti lako hili la Raia Mwema. Raia Mwema kurasa zake za mbele kabisa hapa nalo linaanza kwa kutujuza kwamba Freeman is free. Mama Samia apiga mwingi, asikia kilio cha viongozi wa dini, asota siku 226 wenzake 576. Marekani, Ujerumani vigogo wapongeza. Okay, taifa leo utaipata katika ukurasa wa pili na watatu. Katika habari picha hapo tukiweza kumuona huyo ni katika habari picha, huyo ni mwenyekiti wa Chadema huyo Freeman Mbowe akiweza kutoka mahakama na kuachiliwa huru. Okay, naam, Raia Mwema tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba majibu mwili wa mtoto aliyefukuliwa Machi tarehe 7. Okay, au ni majibu ya mwili wa mtoto aliyefukuliwa Machi tarehe 7. Okay, hapa kwamba mechi za kibabe, hatima ya ubingwa Yanga Sports Club kuanza na Geita kesho. Okay, naam. Mezani nakuta gazeti la Wamachinga. Na Machinga kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Rais Samia ana jambo na sisi. Okay, Rais Samia ana jambo na sisi. Hapa sema afya kikao na baraza la mawaziri Ikulu Dar es Salaam. Okay, hapa sema Mbowe walinzi wake wafutiwa mashtaka, hivyo waachiwa huru baada ya DPP kuwasilisha hati ya kutokuwa na makosa na kuendelea na shauri hilo. Okay, naam. Wamachinga kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani hapa inajuza kwamba Simba yaendeleza kichapo ligi kuu ni baada ya kumchapa Biashara United bao 3-0. Huku nako Nabi mechi 3 tu zinatosha Simba. Okay, huku nako anasema kwamba Ibrahim Abramovich anunua Anaumia kweli kuiweka sokoni Chelsea. Okay, huku nako Diva mshukia mke mwenzake, Diva amshukia mke mwenzake. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti kwa siku ya leo, siku ya Jumamosi tarehe 5 mwezi ni wa 3 mwaka ni 2022. Napenda kukukaribisha kila siku asubuhi na mapema kabisa mubashara kuweza kukusomea vichwa hivi vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi nikutakie weekend njema na iliyotulia. Shukrani sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.